Assalamu alaikum, habari zenu, karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na basi leo nitawasaidia kutengeneza kinywaji ambacho kinaweza kukusaidia kupunguza kilo 5 kwa muda wa wiki moja peke yake. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kucomment hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Moja kwa moja tukiendelea na mahitaji yetu ya kutengeneza kinywaji hichi, utahitaji maji ya uvuguvugu kikombe kimoja kama hicho, na kikombe hichi unatakiwa unywe asubuhi na jioni, na uhakikishe kuwa maji yako ni ya uvuguvugu na sio ya moto sana. Pia utahitaji na glasi ama utatumia kikombe chochote. Pia utahitaji na mdalasini kijiko kimoja chakula, unaweza ukatumia mdalasini ya vigongo pia. Utahitaji na asali kijiko kimoja chakula, na uhakikishe kuwa asali yako ni ile asali nzuri. Endelea na kuweka maji ya uvuguvugu katika glasi yako na uhakikishe kuwa maji siyo ya moto sana. Pia utaendelea na kuweka mdalasini kijiko kimoja chakula katika maji yako. Fuatilia na kuweka asali kijiko kimoja chakula na ukoroge kila kitu vizuri. Kinywaji hichi kitakusaidia kupunguza kilo 5 kwa muda wa siku 5 peke yake. Bora tu hakikishe kuwa unapunguza vyakula vya wanga peke yake na vyakula vya mafuta mengi pia punguza. Sijasema uache kabisa, yani inamaanisha punguza kula peke yake vyakula hivyo. Basi na baada ya kukoroga juisi yako, na juisi yako itakuwa ipo tayari kunywiwa kama mnavyoona. Juisi hii inasaidia kupunguza mwili ikiwa utakunywa asubuhi kabla ya kula kitu na jioni muda wa kulala. Lakini hakikisha kuwa unafuatilia ratiba ya mlo wako vizuri, mfano kupunguza vyakula vyenye wanga wingi na mafuta mengi. Pia inasaidia kinga ya mwili. Kinga ya mwili itaongezeka mara 3 zaidi ikiwa utatumia mara kwa mara mdalasini na asali. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kucomment hapo chini na kugusa kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila.